Fungua akili yangu. Hata wakati nimekuja kwenda kumwona mtu aliyeniombea, nilimwambia basi aniombee nipate ufahamu wa kuweza kujifunza zaidi na kumwelewa mwalimu darasani. Lakini wakati ameniombea pia nimeona kama ufahamu wangu umefunguka zaidi na ninaona kufanya vizuri pia.
Haleluya. Haleluya.
Lakini pia ninamshukuru Mungu, nina ushuhuda kwa sababu mimi pia nimekuwa nikisumbuliwa na vidonda vya tumbo kwa muda mrefu sasa, kama miaka 7 iliyopita. Lakini kwa kipindi cha hapo katikati nilikuwa najisikia vizuri kiasi fulani. Tulianza maombi ya siku 40 kuanzia tarehe 17 mwezi wa 11 mpaka tarehe 27 mwezi wa 12. Na wakati huo sikusumbuliwa kabisa na tumbo. Lakini ajabu pia tukashika maombi ya siku 21, na wakati nilipokuja huku chuoni nilikuwa bado pia nikiwa nafunga. Lakini ajabu tu nilipofika chuoni nilianza kusikia kama moto ulikuwa unawaka hapa tumboni karibu wiki nzima sasa. Na mwishoni nikaenda kumwona daktari pale, nikajieleza nilivyojisikia, akaniambia, "Ise, unavyojisikia hivyo ni dalili za vidonda vya tumbo." Nikasema, Mungu, sasa hayo yametoka tena wapi wakati kipindi cha huko nyuma nilikuwa nimeshajisikia vizuri? Akaniambia inakubidi upime. Kwa imani nikasema, nikamwambia tu daktari basi naomba nije kesho. Basi nikarudi, nikaendelea kumwambia Mungu, hiyo hali mbona inakuwaje? Kukawa na mtumishi wa Mungu naye fanya naye kazi kule jikoni, akaniambia, akaniombea, lakini akaniambia usiogope, endelea kukiri tu kwamba Yesu anaweza na atakuponya, kwa sababu kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona.
Yesu amefanya nini?
Ajabu, wakati nimekuja pale nikamweleza mhudumu aliyeniombea kwamba najisikia, na nilipokuja hapa kanisani nilikuwa nasikia maumivu makali sana tumboni tangu asubuhi.
Yesu
Nilipokuja hapa kanisani nilikuwa nasikia maumivu makali sana kuliko hata siku za huko nyuma.
Nini kimekutokea?
Lakini nilipokuja hapa hivi nikaombewa, ajabu nimerudi kwenye viti saa ya kusifu, nimejisikia vizuri na nimepona.
Haleluya.